Sisi kama serikali ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tunataka tuongeze vyanzo vyetu vya mapato. Tuko kwenye uchumi wa kutegemea mazao ya kilimo, sasa tunataka kwenda kwenye uchumi vile vile wa madini ambayo ni zawadi kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia katika wilaya yetu. Kwa hiyo sasa tumegundua kwamba uchumi wa madini ni uchumi wa msimu. Sema huu msimu wa ufuta, huu msimu wa mbaazi, huu msimu wa nini. Baada ya misimu taasisi zetu zinakosa vyanzo vingi vya kukusanya mapato. Kwa hiyo sisi kama serikali tulikaa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tukashauriana. Baada ya kushauriana, tukatafuta elimu ya namna gani wilaya yetu itafaidika na uchumi wa madini, na tuonyeshe mfano sisi kama serikali ili tuweze kuwaibua na wananchi wetu wakajikita kwenye uchumi wa madini. Kwa hiyo tulifanya utafiti tukagundua kwamba uchumi wa madini unalipa na uchumi wa madini ni mnyororo mkubwa sana. Kuna eneo la uchimbaji, kuna eneo la usafirishaji, kuna eneo la huduma, kuna eneo la chakula. Ni mnyororo mkubwa sana ambao unaweza kutoa ajira kwa watu wengi sana na ukagusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo tulichokubaliana tukasema sisi ngoja kwanza sisi kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tumiliki vitalu vya madini. Tukimiliki vitalu vya madini kiwe kama chanzo chetu mbadala cha mapato ambacho hakitegemei msimu. Vyanzo vingine vitaendelea kufanya kazi, lakini chanzo cha madini kitaendelea kufanya kazi mwaka wote, kipindi chote tutakuwa tunaendelea kufanya kazi ya kuzalisha madini. Kwa hiyo tuliwasiliana na Wizara ya Madini, tunashukuru sana, tulipata mshirikiano mkubwa wa Wizara ya Madini kuanzia ofisi ya madini hapa ya mkoa hapa Nachingwea chini ya Mhandisi Shija, tukafanikiwa kupata leseni 50 za vitalu vya madini ambavyo viko ndani ya wilaya ya Nachingwea. Vina rasilimali kubwa ya madini ya nickel, vina rasilimali kubwa ya madini ya graphite ambayo ni kinywe, na vina rasilimali kubwa ya madini ya chuma ambayo tunasema iron. Lakini bado vile vile kuna madini mengine ambayo nataka kufanyia utafiti. Tunasema pia kuna mchanga wa ujenzi, deposit ni kubwa pale, kuna mawe ya ujenzi, deposit ni kubwa, lakini bado kuna madini mengine yanaendelea kuyafanyia utafiti. Kwa hiyo wametuwasishia taarifa leo, tunashukuru sana kwa taarifa yao nzuri, na wametuahidi wanakwenda maabara, wamechukua sampuli, wanaenda maabara kukamilisha utafiti wao ili watuletee taarifa, ripoti ya utafiti ambayo inaonyesha kiasi gani cha madini kiko pale, potentiality ya zile sites, lakini vile vile kuangalia aina gani ya madini kwa undani yako pale. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya Nachingwea kwanza tunashukuru kwa watoto walioipiga kwa sababu tumeandika historia mpya. Toka halmashauri ianzishwe haijawahi kumiliki vitalu vya madini, haijawahi kushiriki kwenye uchumi wa madini. Kwa hiyo tunaona sasa tumepiga hatua, tunakwenda sisi kama wilaya au kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea au kama serikali tunakwenda kushiriki kwenye uchumi wa madini, kuifanya halmashauri yetu iwe na vyanzo.